Ni maafisa ardhi kutoka katika mikoa saba ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na kanda ya kati wakielekezwa mfumo mpya wa ukusanyaji maduhuli kwa kutumia njia ya kielektroniki utakaowezesha kila moja kuwajibika kulipa kodi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliamu Lukuvi hapa anawakumbusha maafisa hawa juu ya uwajibikaji ndani ya mfumo huo utakaoanza hivi karibuni.
Jambo la kitaalamu, ndio maana tumeteua wakuu wa idara wizarani. Majambo yote, makero yote yanayotoka changamoto za kitaalamu za wilaya lazima zipatiwe ufumbuzi huku makao makuu, kwa sababu nyinyi ndio wataalamu mnaowasimamia hao, na yote lazima yapatikane majibu. Ondoeni kero ya ukusanyaji wa kodi. Ndani ya wizara tuna mifumo mingi haisomani. Tungependa tuwe na mfumo mmoja wa ukusanyaji wa kodi. Katika mpango unaokuja kubwa wa wizara, tunataka tuende kwenye electronic zaidi, tuachane na analog. Na ndio maana baada ya majaribio ya Dar es Salaam mwaka huu, katika kipindi cha miaka 10 tumejipanga kuunganisha taarifa zote za ardhi nchi nzima kielektroniki. Ikiwezekana, Mungu akipenda, mwaka huu wa fedha tutaanza. Tunataka tuunganishe taarifa zenu zote za upimaji, upangaji, valuation, nini, usajili, hati zote ziingie kwenye mfumo, kwa sababu kituo cha kutunza data cha ardhi cha kitaifa tumeshakijenga Dar es Salaam na kina uwezo wa kupokea data zote za ardhi. Kwa hiyo tunataka tuunganishe ili data zote sasa ziweze kuingia kwenye kituo, lakini tuwe na ujuzi sasa wa kuchakata data zetu kielektroniki zaidi badala ya haya maanalogi makaratasi.
Kuhusu juu ya utaratibu wa miundo ya utendaji kazi, Lukuvi anasema kuna mabadiliko makubwa ya kukasimisha madaraka wilayani na mikoani.
Tutakuwa na kanda, tutakuwa na mkoa, wilaya, tutakuwa na mkoa, tutakuwa na wizara. Sisi watu wa wizarani sasa kazi yetu hawa watakuwa kazi yao ni kuja huko kuwasaidia namna ya kutatua na kusimamia utekelezaji wa shughuli. Hakuna kazi yoyote itakayohitaji kwenda Dodoma. Mkurugenzi wa mipango miji hatakuwa na kazi yoyote ya kuidhinisha mpango au marekebisho ya matumizi ya mji wowote, lazima ishie mkoani, kwa sababu wote mna uwezo ule ule, mmesoma pamoja, mna vyeti vile vile, tutawapa madaraka tumfanye hiyo kazi. Sheria inaruhusu sasa tutakuwa na msaidizi thamini ndani ya mkoa. Kwa hiyo tathmini mbalimbali, valuation mbalimbali zinazohusu mambo ya mkoani huko zitaishia huko mkoani kwa viwango vilivyowekwa kwa sheria. Tunataka tusajili ndani ya mkoa. Wasajili ni wanasheria tu, nyinyi mko hapa. Kila mkoa tutapata msajili. Tunataka mwananchi achukue hati ndani ya mkoa, mambo yote yaishie pale mkoani. Tunataka mihuri yote, badala ya kuwa na mihuri minane nchi nzima ya kugonga hati, tunachonga sasa mihuri, tutakuwa na mihuri 26. Hati zitatoka kwa jina la muhuri wa kamishna, atatoa mihuri 26, watamsaidia watu 26 kuidhinisha hati katika mkoa. Tunataka tuondoe kero hii ya mfumo ili angalau kazi mnazofanya huko wilayani ziweze kuwafikia wananchi kwa haraka.
Evelyn Mgasha ni mthamini mkuu wa serikali, anazungumzia namna watakavyonufaika na mfumo huo kitaifa.
Ambazo tuliweza tumechukua kama wizara, kama management, kwa sababu elea IT tumeambiwa ina asilimia 10, lakini mwanadamu ambaye ni anayefanya kazi na kuingiza data ni asilimia 70. Kwa hiyo ndio maana tumeyaleta haya mafunzo hapa ili hawa wenzetu wataalam waweze kuelewa, waweze kuingiza data sahihi, waweze kukadiria kodi sahihi. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuingiza data zetu zote kwenye mfumo na kuongeza mapato ya serikali.
Baltaza Kobola ni kaimu mkurugenzi wa TEHAMA Wizara ya Ardhi pamoja na kamishna wa ardhi msaidizi Nyanda za Juu Kusini wanaangalia mfumo huo kuongeza tija zaidi ya utendaji wa kukusanya kodi.
Kisha kwamba kila mwananchi analipa kodi stahiki kulingana na kipande cha ardhi anachomiliki, kwa maana ya ukubwa, eneo lililopo, thamani ya hilo eneo, pamoja na kuwa na kumbukumbu sahihi za hizo taarifa na kumbukumbu ambazo ziko kwenye mifumo yetu.
Utatusaidia kupunguza migogoro ambayo inatokana na kuhifadhi takwimu kwenye mifumo, na unatusaidia pia, mtu anaweza kuwa ameuza mali yake, ameuza nyumba yake, lakini unashangaa kwenye mifumo bado anasomeka yule yule wa zamani. Lakini mfumo huu mtu akibadilisha, akiuza, akimega kiwanja, kiwanja kikiisha muda wake au akirejesha, mfumo huu unakubali kusajili Na kuidhinisha huo usajili. Hivyo watu watakuwa wanamiliki mali ambazo usajili wake uko intact, uko salama.
Kamishina, tunaona wizara imeamua kuzivunja kanda 8 zilizopo katika wizara ya ardhi na badala yake shughuli zote kupelekwa katika ngazi ya mkoa. Unadhani hii inaweza ikaleta tija?